Sasa mimi pale, naomba ukae. Kuna kihoteli moja kiko mpaka leo kinaitwa Butiama. Kinaitwa Butiama hapo Magomeni. Nilikuwa natoka mimi pale hostel KKT, navuka barabara kwenda kula Butiama. Kidogo tu rufu yake iko hapa. Aliyekuwa anakula Butiama hoteli. Sio hoteli, kiko mpaka leo. Kuna siku moja nataka nikale hapo tena. Nikumbuke kifungo changu, nikumbuke utumwa wangu. Sasa nikaenda kule Tambaza, kesho yake wamewekwa wanafunzi kwenye holi la shule. Nikasoma andiko moja tu, wanafunzi wote wamelala chini, mapepo. Kumbe ile bangi yote, vurugu yote, mapepo. Mkutano sio wa Wakristo tu, shule nzima. Kuanza kuwaita njoo, wanafunzi wanakimbia ovyo, toa vibwengo. Kesho yake mwanafunzi mmoja jina lake anaitwa Tobias Marandu, mwanafunzi kati ya wanafunzi akaniambia, baba, baba, usiku nilipokwenda nyumbani nimeota ndoto. Umeota nini? Kuna baa moja iko Kimara hapo. Mungu ameniambia kabisa ukienda pale wewe ukaomba, ile baa itageuka kuwa kanisa. Tobias Marandu ananisikia mpaka sasa hivi, yuko Marekani, huwa anasikiliza vipindi vyetu. Nikamwambia mimi na mimi kwenda twende. Kesho yake tukaenda na yeye mpaka kwenye baa. Tukakuta baa jioni hiyo, tukamkuta Makasi na Dr. Remmy wanapiga pale. Pamechemka baa, nakwambia baa maarufu. Tukaingia pale, mimi nikakaa kwenye baa, wanaimba pale. Wanaimba siku ya kufa nyama ya udongo. Anaimba mzee Makasi pamoja na Remmy Ongala. Nikafika mimi pale, yule kaka na kijana wa shule anasema, baba ulikuwa umekaa hapo. Ulikaa hapa afu kaomba. Afu hii baa ikageuka kuwa kanisa. Nikasema nionyeshe ulivyoona kwenye ndoto, nionyeshe. Itakutokea kama ulivyoona kwenye ndoto. Nasema kama ulivyoona ndivyo itakavyotokea kwa jina la Yesu. Anayeamini aseme haleluya. Nikasogea kwenye meza moja, nikamuuliza kijana, kwenye ndoto nilikuwa nimegeukia wapi? Akasema ulikuwa umegeukia hivi. Nikamuuliza nilikuwa nakunywa nini? Ulikuwa unakunywa soda Coca-Cola? Nikasema leta Coca-Cola hapa. Namuuliza baada ya kunywa Coca-Cola nikafanyaje? Uliomba? Nikaagiza Coca-Cola, nikasema Baba nakushukuru kwa kuwa hii baa, na ilikuwa baa ya Profesa Mbilinyi aliyekuwa waziri wa fedha wakati ule. Nikasema hii baa umenipa na walevi wake na wacheza mziki wake umenipa. Na kushukuru Mungu kwa jina la Yesu. Amen. Kaa kidogo. Hivyo ndivyo mimi nilivyofika Dar es Salaam. Sikufika Dar es Salaam mimi nakuja kuanza ufufuo na uzima. Mungu huwa anasababisha jambo la kawaida la kibinadamu. Unaitwa vitani kuwapelekea ndugu zako chakula. Mungu akiwa na kusudi kwenye maisha yako anasababisha jambo la kwenda mahali, jambo la kukutana na mtu, jambo la kusema na mtu. Unasababisha jambo zito ili ufike kwenye hatima yako. Naona jambo linasababishwa ili wewe ufike, kwa maana kusudi la Mungu litasimama. Haleluya! Baadaye nikamuuliza yule kijana mwenye jengo, namfahamu? Akasema simfahamu. Kuna mzee pale chini, kwa tuna mzee Baisi. Kulikuwa na nyumba imeandikwa Mwangaza House. 94 nyumba imeandikwa Mwangaza House. Lakini ile baa inaitwa Hunters and Tours Club. Kwa hiyo nikamuuliza yule mzee, unamfahamu mwenye jengo? Akaniambia mwenye jengo anakaa Keko. Nikamwambia dogo, nipeleke. Mimi mgeni Dar es Salaam, ulizia. Kijana mwanafunzi wa shule akaniulizia mpaka tukaondoka kwenye daladala. Huyo mpaka Keko. Kamkuta mzee hapo.
Mzee, nikamwambia mzee, mimi ni mchungaji. Kuna jengo lako kubwa pale la baa nataka kulinunua. Wakati huo sina shilingi hata moja mfukoni. Wewe zungumza, usiogope, zungumza, zungumza. Wewe zungumza. Akasema ikawa, akasema ikawa. Utaona kwenye Biblia Mungu akasema maji yaliyo mahala pamoja yakusanyike. Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema. Ule mstari wa 31, Mungu akaona kila alichokifanya ni chema. Ukisema alafu kasema, alafu kasema, alafu kasema, baadaye unaona unachokisema. Usiogope kusema. Akaniambia, bwana unatakaje? Nasema nalitaka hilo jengo. Unazo hera? Mchaga. Kumbe naye alikuwa ameuza kutoka kwa Profesa Mbilinyi, ameuza kwa Mchaga mmoja. Nikamwambia ninazo hela. Akasema milioni 40. Wakati huo milioni 40, ingawa unaona hata sasa hivi inatisha bado, si ndio? Je, wakati ule miaka 29 sio au 30, sasa hivi inatisha, wakati ule. Nikamwambia mzee, niko sawa, hamna neno, sina hata ndururu. Kinachoanza ni vision, provision follows. Vision begins, then provision follows. Do not plan according to your pocket. Plan according to God's pocket. Nikamwambia lakini mzee, wacha mimi tuanze kwanza na kukodi. Tuandike ule mkataba wa miaka wa milioni 40. Nitakulipa ndani ya miaka miwili tu. Ila sasa hivi nikodishe mwaka mzima. Yule mzee akasema kwa mwaka mzima 816,700. Umeitoa wapi mzee? Ilikuwa hela nyingi. Nikamwambia mzee nitakupa. Kaenda kumuomba Mungu, Mungu akanipa pesa, nikamlipa kodi ya mwaka. Niko mimi mwenyewe. Mimi nilikuja, wewe haupo, umekuja baadaye. Wewe umekuja kabla hujakuwako, mimi niko. Nasema mimi nikasaini mkataba. Kulikuwa mle ndani kuna meza 300. Ilikuwa ni baa kubwa, kuna meza 300 na viti karibu 6 6 kila mahali, viti almost 700 na 800. Kuna cold room, kuna yani facility yote ya baa, kila kitu, majiko ya kuchoma nyama. Kesho yake yule mzee akaniambia nimekupa. Akasema umeruhusiwa uingie. Akaniambia sasa walevi utawafanyaje? Kuna mtu alikuwa anaendesha hiyo baa, jina lake anaitwa Mabomu. Mimi nikaingia pale, nikamwambia Mabomu, bwana hapa nimesaini mkataba. Akasema bwana mimi nina ratiba maalum ya nani ya wacheza muziki, Lembi anakuja kesho, si anakuja kesho, orchestra Matimu anakuja kesho. Nikamwambia mimi sitakukatiza mkataba wako, waache waje. Wataendelea kipande hicho na mimi nitaendelea kipande huku, tutaelewana tu. Tutaelewana tu. Wakaja pale na mimi nikaingia kwenye chumba, niko mle ndani raba sapa kapasa tata. Wanasema sasa hii baa imeharibika kabisa. Imeharibika kabisa. Wakaondoka walevi siku hiyo. Yule mwenye baa akakasirika sana. Kumbuka mimi niko peke yangu. Nikaenda kulala nyumbani. Kurudi usiku kesho yake, viti vyote vimeibiwa. Meza zote zimeibiwa. Cold room imeibiwa, kila kitu kimeibiwa, imesafishwa. Hamna kitu chochote. Na mimi nilikuwa najua na viti kama 600 na meza za chuma na viti vyote vya chuma vingekuwepo mpaka leo, vimeibiwa vyote. Na wauliza majirani nini kimetokea? Akasema yule bwana mwenye baa ambaye alikuwaga akifanyia kazi hapa alileta jana fuso imepakia, tunajua wewe ndio unapakia. Kulikuwa na fuso tatu. Nikamfuata, bwana vipi? Akaniambia kama una ushahidi nipeleke polisi, kama uliniona au nipiga picha au nini. Kwa hiyo Mungu akiwa na kusudi na wewe haimaanishi hutapata matatizo.
Matatizo, God does not bring problems to kill you. God allows problem to sharpen your maneuver, to improve your war skills. Mungu anaruhusu magumu ili aimprove namna yako ya kupigana vita. Ujue kwamba unaweza kuwa mpakwa mafuta lakini ukaibiwa. Kukamatwa na vibaka haimaanishi Mungu amekuacha. Mungu anamaanisha tu si unapita njia hiyo usiku. Yaani kuchumbiwa na kaka afa anakuacha usifikiri ni laana. Inamaanisha tuwe mwangalifu kabla hujasema ndio. Kuonwa na kaka alafa yani Mungu haimaanishi Mungu amekuacha. Matatizo ni sehemu ya maisha. Mungu haruhusu matatizo ili akuangamize. Mungu anaruhusu matatizo ili ujifunze na akuinue kwenda juu. Goliati wako huwezi kumkwepa, mtandike, sema tandika. Every problem I meet raises me up above storms and seas and waters. Kila tatizo nalokutana nalo mimi huniinua juu. Leta lingine kama unalo tatizo, leta, leta, leta. Leta, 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 leta. Njoo. Nyuma ya kila kuinuliwa yuko Goliath. Ili mradi usiyasababishe wewe matatizo yasitokane na kupiga watu na kutenda dhambi na fitina na kuvunja sheria. Lakini yule mtu anajikoki mwenyewe akaingia kwenye krasha, mgeuze awe kokoto. Mgeuze awe kokoto. Basi mimi nikaendelea, nimeibiwa. Mwaka sasa umeisha, niko mwenyewe tu. Wale vijana, hasa yule kijana aliyeniambia litakuwa kanisa hapa, ndio mshirika wangu wa kwanza. Na vijana wenzake sasa watatu, wanne, watano, sita. Juzi juzi nilipokuwa napita Chasimba, napita shina kwa shina, nikakutana mmoja niliyemkuta shule ya Tambaza akiwa mwanafunzi, sasa ni lecturer wa university Tumaini pale. Kati ya wale walionipeleka pale, mheshimiwa, mheshimiwa, anamwambia vipi? Mbona umekwanyuka kwenye mkonga? Vipi? Ndizi ikidondoka kwenye mkungu wake hakuna namna ya kuirudishia pale. Epuka kudondoa kwenye mkonga. Ukiona mtu anakunyofoa, piga teke. Wako watu, sema wako watu ambayo kuinuliwa kwako kumeungana na kuinuliwa kwao. Wako watu ambao hatima yao imeunganishwa na hatima yako. Yesu alisema, nitakapoinuliwa mimi nitawavuta wengine waje kwangu. Kwa hiyo Mungu ana namna moja kwamba kuinuliwa kwa Daudi, aliinuka na mashujaa wa Daudi. Mungu anafanya kazi, anamuinua mmoja, alafu wengine mnaning'inia pale. Mnaning'inia pale. Na ukining'inia ukiachia ndio imeenda hiyo. Akiwa anainuliwa unashikilia. Wewe huna mabawa, yeye ana mabawa. Wewe huna nguvu za kupanda juu, yeye ana nguvu za kupanda juu. Huna akili ya kwenda juu, yeye ana nguvu za akili na akili ya kwenda juu. Wewe nguvu yako ni kufanya nini? Shikilia, ng'ang'ania. Umenielewa eh? Unang'ang'ania. Anapanda huko naye. Akitikisika mnatikisika wote. Sio inatikisika unaachia. Mwalimu wangu alinifundisha, Mkorea mmoja anaitwa Shin, akaniambia kanuni ya kukaa pamoja iko sawasawa na mahindi kwenye debe yakimiminwa, alafu kuna hindi moja likarukia chini, likija kuokotwa litakuwa la juu, hata kama lifanyeje. Kuna watu mnakwenda, anarukia nje, anakuja kurudi baadaye, anawaza kwa mimi nilikuwaga AP, kaa juu. Mfumo umeshabadilika, kaa juu pale. Na bado tunaenda. Sasa ukaisha mwaka mzima, mwaka wa pili, sina hizo milioni 40. Kaa kidogo, sina hizo milioni 40. Nikashangaa kwa sababu tulisaini mkataba wa mwanasheria na una consequences za kushindwa kulipa.
Kuna kajela hapo. Sababu yule Mchaga alitaka kuhakikisha mali yake imelindwa hapo. Nikaletewa wito wa mahakamani, breach of contract. Sina hela ya kuweka mwanasheria na sijawahi kwenda mahakamani tangu nizaliwe wala polisi. Nikaletewa barua hii hapa ya mwanasheria na dispatch. Kuisoma ina Kiingereza cha kuongea, unaitwa mahakamani. Na ule mkataba nilio sign umekuwa attached pale. Lini? Siku fulani. Nikaanza kuwakumbuka jamaa zangu wote tuliosoma nao shule. Jamaa fulani tulisoma naye Olevo, mwingine hapa. Nikamkumbuka jamaa mmoja tulisoma naye, lakini anasoma pale University of Dar es Salaam. Anafanya masters ya sheria. Nikamtafuta mpaka nikampata, nikamwambia bwana, inabidi ukanitetee mahakamani kama alikuwa advocate by then. Tukaenda mahakamani, siku imefika. Fika mahakamani pale, sikiliza vizuri. Fika mahakamani pale, sijaingizwa kwenye kile kizimba kile cha kuingia na kuongelea pale. Sasa yule advocate wangu amekaa ndani. Mimi nilikuwa nje, sijui ninafanya nini, nanunua maji, huku nikaitwa. Fulani, because advocate anasema mimi nipo, nikaulizwa na mwenyewe yuko wapi? Alikuwa yuko hapa. Hakimu anasema yuko wapi? Alikuwa yuko hapa. Yani hakimu ikawa ni embarrassment. Huyo niliyemleta, kumbuka niliyemleta nimesoma naye la pili. Kuanzia la kwanza, la pili, la tatu tumesoma, tulikuwa tunacheza mpira wote kwa pamoja. Kwa ananifahamu vizuri. Sina hela ya kumpa kwa sababu ni rafiki yangu, tumecheza mpira pamoja. Hakimu akamfokea fokea hapo, bwana wewe unakujaje wewe mteja umemwacha? Hakimu anaongea ongea maneno. Hakimu akasema shauri nimeliahirisha mpaka mwezi ujao, si tarehe ngapi. Anatoka nje, mimi ndio naingia. Ananilaumu, wewe umenifanya niaibike, mimi mtu mzima umeniaibisha wewe. Nimeaibika wewe. Mimi sikutetei kuanzia leo tena. Chukua makaratasi yako. Ananiambia chukua makaratasi yako, sitaki mimi kabisa nikuone tena, sitaki kabisa, sitaki kukuona. Mimi nikwambia nini? Umeitwa haupo. Mimi nikasema mimi kwa najua wewe ni advocate. Mimi nina concept ya advocate Yesu ameingia mahala, ameingia yeye mwenyewe kwa niaba yetu. Mimi nilikuwa najua kwa niaba yangu. Sasa mimi na kule kweli nilikuwa nakunywa kunywa maji, najua si advocate yupo. Sasa advocate gani una mimi natakiwa tena? Wakati advocate Yesu ameingia mara moja patakatifu kwa ajili yetu. Jamaa akasema kuanzia leo sikutaki tena. Umenisikia nilichosema? Kwa hiyo mimi nikatoka pale na tafakari sana. Nimeenda na pikipiki. Kipindi kile pikipiki hazikuwa boda boda, mwenye pikipiki alikuwa anaonekana wa maana kidogo. Sasa nikarudi nyumbani na tafakari sana. Itakuwaje? Siku zikaenda zikaenda, naendelea tu kupiga majeshi. Sasa wale vijana niliokuwa nao, wale wanafunzi wale wanaambizana, wote wanafunzi wanaambizana, bwana ni zali hapa. Kumekuwa zali hapa. Wakaanza kuondoka mmoja mmoja. Na hiyo nayo kwambia wote mmoja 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 mmoja, nikabaki mwenyewe. Nikasema mimi siondoke hapa. Kitakachokuja kije, usimwogope Goliath. Usimwogope wala usizime simu kwa sababu ya deni. Ukiwa unadaiwa, nikupe siri hakuna daiwa. Nikupe siri yake. Ukiwa unadaiwa, wewe ndio unayempigia naye kudai asubuhi mapema. Saa 12 wewe unampigia. Halo? Bwana mimi ni fulani, wewe ni dai. Kusema kweli ndugu yangu, endelee kunivumilia na kuomba sana. Tafadhali nivumilie. Atafoka hapa sasa, bwana mimi, wewe weka tu simu sikioni. Mwacha foke. Wewe unajua foke, aendelee kufoka, anakuuliza upo upo, anasema nipo nipo eh. Foke wewe unajua mwisho atamaliza yenyewe. Bwana bwana bwana, kesho ukikosa kesho tutaelewana. Mwambie sawa mzee. Kesho yake asubuhi pigie tena, wewe mzee, sijafanikiwa. Atafoka tena, nakuja hapo. Mwambie sawa mzee. Haji huwa haji, kwa sababu anajua unapatikana. Shida yako wewe ukidaiwa unazima simu. Waambieni watoto, naambia watoto mwambieni sipo.
Mwanaume anaifesi vita, unakumbana vita, yani inanihusu hii. Kumbana Goliati wako, pambana. Haleluya. Sasa siku iliyokuwa inafuata, zimebaki siku kama 4. Zimebaki siku ngapi? Twende mahakamani. Kuna rafiki yangu Muhindi. Muhindi sio maize, sio hindi la kula. Yaani Muhindi wa zamani tulikuwa naye Mwanza. Wakati mimi nikiwa mchungaji Musoma, nachunga kanisa Musoma, alikuwa anapenda kunitembelea. Sasa mimi nateremka kwenye mataa ya Ubungo pale, nikamwona anaendesha gari. Akanisimamisha, Gwajima eh. Nikamkumbuka wewe Muhindi rafiki yangu. Akaniambia, bwana, uko wapi? Nikasema niko pale hapo juu. Ndipo tulipo sasa hivi, ninapopaongelea ndipo tulipo sasa hivi. Ninapopaongelea ndio tulipo sasa hivi. Wewe usipaangalie pale, pamelipiwa kwa damu ya Yesu pale. Mwingine tu, mbona kanisa yetu siku hizi unajua tulikotoka. Ilikuwa baa ile. Sasa akasimama yule Muhindi. Alikuwa daktari yeye. Alikuwa anampenda Yesu sana. Nikamwambia niko pale. Akasema Gwajima twende bwana. Tukaenda mpaka pale. Tumekaa, akasema eneo hili ni zuri sana, liko juu na nini na nini. Nikamwambia yeye kweli. Ila anadaiwa. Unadaiwa nini? Nadaiwa milioni 40. Da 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 da. Una shilingi ngapi? Akasema nilikuwa mahakamani kesho kutwa. Yule jamaa akasema sasa mimi nina gari moja Land Cruiser mpya. Nataka nikupe. Nataka nikupe. Nikamwambia unasema? Asema nataka nikupe. Ili kusudi huyo anayekudai ukimpa Land Cruiser hii atakufutia deni. Sababu Land Cruiser wakati huo ni mali nzuri. Akasema ila iko Mwanza. Iko Mwanza, ila ni mpya. Sasa mimi naenda na ndege, wewe uje Mwanza uichukue baada ya siku 2. Unaniuzia, unanipa? Nakupa. Mimi nakujua wewe ni mtu wa Mungu tangu zamani. Mungu huinua watu kupitia. Shike mkono mwenzako mwambie ishi na watu vizuri. Mungu akitaka kufanya muujiza anatumia watu. Basi akanielekeza, alikuwa ni doctor in charge wa Aga Khan hospitali kule Mwanza. Nikamwambia, nikaenda kumwambia sasa mwenye gari, mwenye kiwanja, mzee, kesho kutwa ni mahakamani, kama siku 4. Mimi nina gari Land Cruiser mpya nikupe mzee. Samchaga kusikia Land Cruiser akasema mpaka nione kwanza. Akasema ninayo. Umeipata wapi? Wewe umeshindwa kuniipa miaka miwili, Land Cruiser umeipata wapi? Nikasema rafiki yangu amenipa. Akasema iko wapi? Iko Mwanza. Lini unaifuata? Kesho. Akaniambia twende wote. Nikasema Mchaga kiboko huyu, haniachii. Haniachii, twende wote. Na kuonyesha hivyo kwamba ukiwa una tatizo leo haimaanishi una shida. Ukiwa una tatizo leo haimaanishi Mungu amekuacha. Ukiwa una tatizo leo haimaanishi Mungu hana kusudi juu yako. Mungu anaruhusu matatizo kukunoa. Kubali unolewe, kubali unolewe, kubali unolewe. Whether shida ya kisiasa au ya kifamilia au ya kiuchumi, Mungu anaruhusu shida ili akunoe. Uende kwenye kusudi lako kwa jina la Yesu. Sema amen. Hallelujah. Kuna watu sio original. Yale madhaifu ya maisha yao hawawezi wakayaelezea. Wanajidai wao ni mabon town. Wamezaliwa wakiwa sawa tu. Wamesoma Olympio shule ya msingi. Wakaenda nani Zanaki, wakaenda, hawaelezei. Sikiliza nikwambie, unapoelezea madhaifu, Mungu akikuinua ukaelezea madhaifu, kuna mwingine leo yuko chini anapata nguvu ya kwenda. Ndio maana unamuona Yesu alidharauliwa na watu wote, mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko, akatemewa mate, akavishwa taji ya miiba, akazaliwa kwenye holi la ng'ombe, akawa ni mtu wa kudharauliwa na kutemewa mate, akavuliwa nguo msalabani. Yameandikwa yote hayo. Akavikwa taji ya miiba, akapigwa misumari, akakosa mtu wa kumzika, akaja kuzikwa na watu wasiowajua, akawekwa kaburini. Siku ya tatu akafufuka katika wafu, amepewa jina lipitalo majina yote.
Huyo huyo mwenye mwanzo mdhaifu leo ni Bwana wa yote. Aliyekuwa na mwanzo mdhaifu, maisha yake magumu, kaka yake wanajua amechanganyikiwa, ndugu zake wanamzomea, familia, leo ndiyo Bwana mabwana. Amepewa jina lipitalo majina yote. Hatimaye aliyezaliwa kwenye hori la ng'ombe awa mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Sasa hebu sema hey. Mzee huyu anasema unakwenda na nini? Namwambia nakwenda na treni. Mimi nitakulipia treni. Sie nitajiri, nitakulipia treni. First class. Mzee, tutaelewana kama hakuna gari kule. Kipindi kile hakuna simu za mkononi. Simu zimo za kukoroga hivi krrr, krrr, wewe ukuziona zile. Tukaenda mpaka Mwanza siku tatu tena. Fika kule tafuta mara pa kulala, tukalala. Kesho yake nikaenda kwa yule bwana hospitali, akafungua geti kuwasha gari mpya. Akaniambia, akapiga magoti. Muhindi akaambia, Gwajima nakukabidhi hii gari, Mungu awe na wewe, akuinue, akutunze. Hii ni mbegu ya maisha yangu, chukua hiyo. Naiwasha, inawaka safi. Yule mzee akasema, inaitaka, inaitaka hii mzee. Yule mzee siku tuko naye mwenye anasema hii naitaka, ila ifike Dar es Salaam kwanza ndio tuandike mkataba. Anajua risk, ni risk analyst mzee. Tukawasha gari, naendesha mimi mwenyewe kutoka Dar es Salaam kwenda Musoma, Mgumu, Ndabaka Geti, Ngorongoro, Arusha, Moshi, mpaka Tanga, mpaka Dar es Salaam. Tulipofika Dar es Salaam anasema ikapakiwe nyumbani kwangu. Mahakama imebakiza siku ngapi? 2. Akasema ikapakiwe nyumbani kwangu. Charity, charity. Nikasema mzee, haiwezi kupakiwa nyumbani kwako mpaka tuandike mkataba. Ikapakiwe nyumbani kwangu, sharti langu mimi. Nikasema basi sawa, mimi naondoka na kitabu cha gari. Ikaenda kupakiwa nyumbani kwake. Kesho yake nikasema tumuite advocate tuandike mkataba. Na bahati nzuri awe advocate yule yule ambaye tuliandikishika naye. Basi tukamtafuta yule advocate, hatukumpata, tukapata mwingine. Kaenda kuandika kwamba hawa wamekubaliana nje ya mahakama, lakini yule anamwambia bwana tunakata milioni 40. Anasema hamna, milioni 10 tu inapungua. Mzee bahili hujawahi kuona, nimetengenezewa Goliati. Anasema milioni 10 tu napunguza, 30 inaendelea, kama hutaki basi. Nikamwambia sawa. Kaambia advocate basi andika mkataba kwamba tumekubaliana nje ya mahakama na malipo yanayofuata nitamlipa polepole kwa kadiri nitakavyoendelea kupata. Kuna ka Kiingereza fulani hapo kakiwakili hapo ambako wakukaona ni wakili tu. Mawakili wana Viingereza vyao ambavyo ukiingia ovyo ovyo unaula wachuya. Ikaandikwa, akasaini, akamaliza. Alafu akaniambia kesho yake mahakamani tunaenda hivyo hivyo, kesi inaendelea. Kesi inaendelea. Sasa mimi si nikamfuata yule wakili wangu aliyenikimbia. Nikamwambia bwana sikiliza bwana, twende bwana. Akasema mimi hapana siwezi kwenda. Nikamwambia bwana tumeingia mkataba na huyu mtu hapa. Akausoma, akasema hapa kesi imeisha. Kesi imeisha. Hii imeishaje? Imeisha. Kwa sababu wewe ulikuwa umesha breach contract. Ulikuwa umeshaharibu mkataba. Ulikuwa unashtakiwa kwa ajili ya kuharibu nini? Mkataba. Lakini ukiwa umeharibu mkataba, mmeingia mkataba mwingine, na advocate aliyekuandikia hapa amesema ule mkataba wa mwanzoni hauhesabiki, umekufa. Kwa hiyo mkataba unaofuata sasa hivi ni kumlipa polepole mpaka zitakapomalizika. Na bahati mbaya haijatajwa zitamalizika kwa muda gani. Njia za Mungu ziko juu kuliko njia. Tukafika pale mahakamani ikasomwa kesi tena. Posoma tu hakimu advocate wangu akasema, Mheshimiwa hakimu, wateja wangu, mteja wangu na mteja yule wamekubaliana nje ya mahakama na wameshaandikishana mkataba. Yule mzee, hapana, inaendelea. Advocate wangu akasema, Mheshimiwa hakimu, naomba uangalie huu mkataba. Mheshimiwa akapelekewa akaangalia mkataba, Akasema mpeni huyo, yani huyo wakili wake ausome. Akausoma mkataba wakili wake. Hasa akaulizwa mteja, ni kweli ulisaini mkataba? Ni kweli, tumesha saini naye, nimempunguzia milioni 10, zimebaki 30. Akasema basi kwa mujibu wa mkataba huu mpya, zile zilizobaki utapewa polepole mpaka zitakapomalizika. Kwa hiyo shauri hili linaishia hapa kwa sababu mkataba mpya umeingia. Mzee we. Kumbuka hilo gari amekuja nayo hapo mahakamani ndio iliyombeba. Nilimlipa polepole mpaka iliisha. Na hapo ndipo Ubungo panaitwa Ufufuo na Uzima pale. Hapo katikati Remmy Ongala niliyemkuta anacheza disco mara ya kwanza pale, akaja naye kuokoka pale. Makasi naye akaokoka pale. Remmy Ongala alipookoka vyombo vyake vyote akavileta hapo, na wachezaji wake wote waliokuwa naimba akawaleta pale, na mmoja wao bado tuko naye mpaka sasa hivi, anaitwa Mvula. Mvula yuko wapi? Njoo hapa, njoo hapa. Huyu hapa. Huyu alikuwa mchezaji wa Remmy Ongala, ndio mwimbaji. Huyu alikuwa mpiga gitaa solo anaitwa Cox. Alikuwepo mpiga rhythm alikuwa anaitwa, alikuwepo Yusufu. Yusufu alikuwa anapiga drama anaitwa Subwa. Alikuwepo, wakaimba na wimbo. Baada ya kuwa ameokoka wakaimba na wimbo, kwa heri dunia,
Naitwa na Yesu, dunia kwa heri, kwa heri.
kwa heri dunia, naitwa na Yesu, kwa heri dunia, dunia kwa heri. Wakaimba na wimbo. Remmy Ongala akaenda na mbinguni. Mzee Makasi yuko mpaka leo na wengine wote. Siku ile wako ofisini kwangu, nawaambia sasa Orchestra Matimila leo imevunjwa rasmi. Mpiga soro akalia, yani Orchestra Matimila ndio imeishia. Kiofisi changu chenyewe kimeenda upande hivi, anaangalia juu, ndio imeishia kwenye kiofisi kama hiki. Kasema ndio imeisha shehe wangu. Sasa hivi ni Yesu kwa kwenda mbele. Mungu akitaka kukupeleka mahali ana njia zake. Ana njia, ana njia. Akitaka kukupeleka mahali hakwambii kwamba nakupeleka mahali pale, nitakuinua, nitakusaidia. Unasikia tu naitwa, no, naitwa na fulani, we nenda. Unasikiliza tena, hey, nenda na pale, nenda na pale. Mungu anatoa sauti yake kwa vipande vipande. Mungu wa nini? Vipande vipande. Hebu sema vipande vipande. Rudia tena. Rudia tena. Maisha yako haya unaelekea mahali. Mtu hajanielewa, maisha yako haya unaelekea mahali. Leo Mvura ni mchungaji. Leo ni pastor. Wenzake waliendelea endelea kidogo, mmoja anaitwa Subu alikuwa anapiga ngoma, drum. Walikuwa na safina Remmy Ongala mataifa yote ya duniani huko. Lakini yeye kusudi la Mungu juu yake lipo, halijaisha. Tukatunga wimbo naye wakati ule unasema, Mungu wa upendo,
Nipokee Baba, nifunike kwa damu ya Kristo, shetani asinione
kwa heri shetani,
na matunguli yako.
namfuata Yesu.
Yesu wa upendo,
Mungu wa upendo,
nipokee Baba,
nifunike kwa damu yako Kristo.
shetani asinione.
Nenda bwana, mpigie makofi. Sasa Daudi amefika kwenye uwanja wa mapambano. Lile kusudi la Mungu juu ya Daudi limemtoa nyuma ya jangwa alete uwanja wa mapambano. Ametumwa tu. Mungu akitaka kukuinua anasababisha tukio la kawaida sana.